Moja kwa moja kutoka Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ninakuletea Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari kemkem, na tulionayo katika dawati letu la habari juma hili ni pamoja na Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania laanzisha kitengo kipya cha usimamizi wa mifumo. Ibada ya faraja ya aliyekuwa mhazini mkuu wa shule ya sekondari ya Ndembela yafanyika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Katika habari za kimataifa, filamu za katuni za Kiadventista zashinda tuzo za Delphi Shorts. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa Anointed la mkoani Morogoro lafanya tamasha la uimbaji. Uhali gani mtazamaji, na karibu sana katika Mbiu ya Kusini yenye mjumuisho wa habari za kusisimua, matukio, mijadala, tafakuri pamoja na muziki. Na mimi ni Spora Mseli Molontalima nikiwa hapa Hope Media STU. Chuo Kikuu cha Arusha kimekabidhi zawadi ya shukrani kwa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania ikiwa na lengo la kushukuru kwa mchango wake mkubwa katika maendeleo ya chuo hicho. Tupate taarifa zaidi.
Katika siku za karibuni hususan tarehe 26, 27 na 28 ya mwezi Novemba nilipata fursa ya kuwakilisha Union ya Kusini mwa Tanzania katika mahafali ya Chuo Kikuu cha Arusha. Katika mahafali hayo pamoja na mambo mengine yaliyofanyika, Chuo Kikuu cha Arusha kilikabidhi zawadi maalum kwa Union ya Kusini mwa Tanzania. Na zawadi hiyo ndiyo hii hapa, ambayo ni ubao wa jiwe ambao umeandikwa maneno maalum ambayo ni ujumbe wa shukurani kutoka katika Chuo Kikuu cha Arusha kwa Union ya Kusini mwa Tanzania. Nami nimepata fursa hii leo tarehe 15 ya mwezi wa 12 kuikabidhi zawadi hii kwa mwenyekiti wa Union ya Kusini mwa Tanzania ambaye ni Mchungaji Mark Walwa Malekana kwa niaba ya mkuu wa chuo cha Arusha. Nami namkabidhi sasa kama ifuatavyo. Mheshimiwa Askofu, naomba upokee zawadi hii kutoka katika Chuo Kikuu cha Arusha. Mungu akubariki sana.
Amen.
Akipokea zawadi hiyo, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania Mchungaji Mark Walwa Malekana amesema anawashukuru sana viongozi kwa kupambana, kwani hapo nyuma chuo kimepitia wakati mgumu, na hivyo anapokea zawadi hiyo kama kumbukumbu ya namna walivyoshirikiana kuvuka katika nyakati hizo ngumu.
Leo hii tarehe 15 Disemba 2021 ninayo heshima kubwa kupokea zawadi hii kama ilivyowasilishwa na Mchungaji Robinson Nkoko, Katibu Mkuu wa Union ya Kusini mwa Tanzania. Zawadi iliyotolewa na Chuo Kikuu cha Arusha wakati wa mahafali yake yaliyofanyika tarehe 26, 27 na 28 ya mwezi wa Novemba. Tunawashukuru sana University of Arusha na tunajivunia chuo hiki ambacho kwa kweli hapa nyuma tulipitia wakati fulani na uzoefu fulani mgumu, lakini Bwana asifiwe, sasa kinaendelea vizuri, jina la Bwana litukuzwe.
Amen.
Kwa hiyo tunapokea hii kama kumbukumbu ya jinsi ambavyo tumeshirikiana pamoja kukifanya chuo hiki kizidi kutimiza makusudi ya kuwepo kwake. Tunamwombea makamu mkuu wa chuo pamoja na viongozi wote wanaomsaidia waendelee kukisimamia Chuo Kikuu cha Arusha kwa utukufu wa Mwenyezi Mungu.
Naam, mtazamaji, usisahau kututembelea mtandaoni kupata taarifa zaidi na kutoa maoni yako katika akaunti zetu zinazoonekana kwenye runinga yako. Tunaendelea na taarifa yetu ya habari kutoka hapa Hope Media STU, na hivi sasa tutupie macho habari zingine zilizotufikia katika dawati letu la habari juma hili.
Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania mapema mwanzo wa mwezi Disemba limeanzisha kitengo kipya cha mifumo iliyopo ndani ya kanisa ili kuimarisha kitengo hicho ambacho kinategemea kulitegemeza kanisa kwa kiasi kikubwa. Katika kamati kuu hiyo ya utendaji, ndugu Wilson Mapande alichaguliwa kuwa msimamizi wa kitengo hicho. Tupate taarifa zaidi.
Tunamshukuru Mungu kwa ajili ya wema wake juu ya kanisa lake na uongozi wake katika kanisa lake. Kanisa kwa kadri linavyoendelea kukua zaidi na kwa kadri wakati unavyoenda na mabadiliko yanatokea katika sayansi na teknolojia, basi Mungu analiongoza kanisa lake pia kuingia katika mabadiliko hayo. Hivi karibuni tumekuwa na mabadiliko makubwa katika zoezi zima la utunzaji wa kumbukumbu za washiriki na kupelekea kuwa na mfumo ambao unatuongoza kama kanisa katika kutunza kumbukumbu za washiriki. Na baada ya hapo tumeingia kwenye mfumo mwingine wa utoaji wa matoleo kupitia mitandao, kupitia teknolojia ya simu. Ni mfumo nao ambao umeingia hivi karibuni mpya. Kwa hivyo hii mifumo miwili ni mifumo ambayo imeliongoza kanisa katika hatua nyingine ya utekelezaji wa majukumu yake. Kwa hivyo kwa sasa tuna mfumo ambao unashughulika na kumbukumbu za washiriki, kutunza majina ya washiriki. Najua tulikuwa tunaandika kwenye makaratasi, kwenye vitabu, lakini basi kwa sababu ya mabadiliko ya sayansi na teknolojia, kwa sasa tuna mfumo ambao unatunza majina ya washiriki katika mitandao ya kisasa. Lakini pia katika upande wa matoleo tulikuwa tumezoea kupeleka tu keshi, pesa taslimu kama sadaka kanisani. Tulikuwa hatuwezi kutumia simu zetu kutoa sadaka, lakini sasa imewezekana sasa kutumia simu zetu kuweza kutoa matoleo. Na kwa sababu hiyo, kwa sababu ya mifumo hii ambayo inaongezeka sana, kumekuwa na ulazima wa kuwa na wataalamu na kuwa na kitengo maalum kinachoshughulika na hii mifumo pamoja na mifumo mingine ambayo inaendelea kujitokeza ndani ya kanisa, ili kuhakikisha ya kwamba tunaifanyia kazi vizuri na kila wakati inaangaliwa kwa makini iweze kufanya kazi vizuri, lakini pia kusaidia kuelimisha washiriki juu ya matumizi ya mifumo hii. Kwa hivyo kutokana na mifumo hii sasa miwili kwa sasa, kwa maana ya mfumo wa utunzaji wa majina ya washiriki, kumbukumbu za washiriki, lakini mfumo wa matoleo kupitia mitandao ya simu, basi kanisa limekuwa na kitengo maalum kinachoshughulika na mifumo hiyo, na kimewekewa mtu maalum sana katika Union ya Kusini mwa Tanzania, jimbo kuu la Kusini mwa Tanzania, kanisa la Waadventista wa Sabato. Tumekuwa na mtaalamu ambaye atashughulika na mambo hayo hasa, ambaye ni ndugu Wilson Mapande, ndiye amepewa jukumu hilo la kuhakikisha kwamba mifumo hii inafanya kazi vizuri, pamoja na mengine mengi atakayoandamana na mifumo hiyo, yeye amepewa kama mwangalizi wa mifumo hii. Kwa hivyo tunaamini ya kwamba kutokana na hilo mifumo itaimarika zaidi, lakini pia tutapata elimu zaidi, washiriki watapata elimu zaidi, kwa sababu sasa kitengo hiki kina mtu rasmi ambaye anashughulika nacho kuhakikisha kwamba mambo yanakwenda vizuri.
Akishukuru kwa uteuzi huo, ndugu Wilson Mapande amesema kuwa anaamini atapata ushirikiano mzuri katika kitengo hiki ambacho kwa kiasi kikubwa kinategemewa utendaji wake katika uratibu wa washiriki na matoleo kuwa mazuri ndani ya kanisa.
Na nashukuru Mungu nimepokea kazi hii kwa furaha tele na kuweza kuifanya kwa nguvu. Madhumuni hasa ya kuweza kuundwa kitengo hiki ni kuweza kusimamia kwa karibu sana mifumo hii ili iweze kufanya kazi kiufanisi zaidi. Maana hapo nyuma ilikuwa ni vitengo ambao viko ndani ya kiongozi anayehusika na masuala ya IT ambao pia nilikuwa ni mimi, lakini kwa sasa imebidi sasa niweze kushughulika na hivyo ili niweze kuvishughulikia kwa ukaribu sana. Mfumo huu wa utunzaji wa washiriki Dhumuni kubwa ni kuweza kutunza takwimu au taarifa za washiriki mahalia kimtandao, ambapo mfumo huu sasa unaenda kurahisisha kuweza kuhamisha, kupokea washiriki kimtandao, kwa maana ya kupunguza sasa tunasema zile kazi za karatasi. Haimaanishi kwamba mfumo huu umeletwa kwa kufuta kile ambacho makarani walikuwa wanaifanya, la, hapana, ila ni kuboresha tu ya kwamba kuweka urahisi wa kuweza kujua idadi kamili ya washiriki katika union nzima, lakini pia kumrahisisha au kurahisishia makarani kuweza kupokea na kuhamisha washiriki kimtandao, na pia kuwa na idadi kamili ya washiriki mahalia na kuweza kufahamu kwa ukaribu takwimu sahihi ya washiriki ambao wapo katika kila kanisa. Kwa hiyo tunashughulikia hii jambo kuhakikisha kwamba watu wote, washiriki wote, waumini wote waweze kuingia na kutunzwa kimtandao. Lakini pia mfumo huu wa CFMS, yani mfumo wa kukusanya matoleo yetu ya makanisani, mfumo huu umekuja mahususi kwa kuweza kuongeza au kuleta ufanisi kwa wahazini wa makanisa na kuweza kuhakikisha ya kwamba basi matoleo pia haya yanaweza kukusanywa kimtandao.
Naam, hongera sana Wilson Mapande kwa uteuzi huo, na sisi tunakutakia kila laheri katika majukumu yako hayo mapya. Tunazidi kusonga mbele katika Mbiu ya Kusini, na hivi sasa tunaelekea kule jimbo la Nyanda za Juu Kusini ambapo ibada ya faraja ya aliyekuwa mhazini wa shule ya kanisa ya Ndembela marehemu Mama Elizabeth Simwanja
Imefanyika karibu na.
ofisi za jimbo la Nyanda za Juu Kusini mapema mwanzo wa wiki. Tupate taarifa zaidi.
Ni majonzi mazito kwa familia ya Ndembela High School kwa sababu ya kumpoteza aliyekuwa mhasibu wa shule hii, dada Elizabeth Simwanja, ambaye tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka huu 2021 aliaga dunia. Fuatana nami uweze kuona kinachojili hapa katika kumuhifadhi mama yetu, dada yetu, mtumishi wa Southern Highlands Conference. Na hapa tuko nyumbani kwa mzee Filipo ambaye ni baba mkwe wa dada huyu.
Imekuwa ni simanzi kubwa na ni huzuni kwa sababu tukio hili linasababisha kufanya watumishi walioaga dunia kuwa wanne ndani ya mwaka mmoja. Kwa hiyo tunapenda kutoa pole sana kwa wanafamilia, tunatoa pole kwa familia ya Ndembela na ni huzuni pia kwa jimbo zima. Kama kiongozi wa kazi katika eneo hili, ninapenda tu kuomba Mwenyezi Mungu ambaye ndiye mwingi wa rehema aweze kufariji familia za wafiwa na kanisa kwa ujumla. Maisha yetu yanaonekana kuwa mafupi katika sayari hii. Ameugua muda mfupi na hatimaye maisha yakawa yamekoma. Tuombe tu Mungu aendelee kutupigania sisi tuliobaki kuwa hai na tufanye kazi kwa uaminifu, kwa bidii, kwa maana hatujui ratiba zetu zitakoma lini.
Msiba huu umetugusa sisi sote Lake Tanganyika Field, sababu huyu mama alikuwa pamoja nasi mwaka 2019 tulipokuwa tumeenda kule kuanzisha jimbo la Ziwa Tanganyika. Yeye alikuwa ni mtumishi mwenzetu ambaye ndiye alikuwa auditor wa jimbo letu la Lake Tanganyika Field. Tulifanya kazi naye kwa muda wa miezi 4. Baadaye shule ya Ndembela ilipokuwa imerudishwa mikononi mwa kanisa, ndipo tena aliitwa kwenda kuendelea kuwa mhazini wa shule ya Ndembela. Na hivyo tulipopata taarifa hizi za kifo chake tangu Jumamosi ya tarehe 11, kwa kweli tuliumia na kuhuzunika sana. Na hivyo tumekabidi na sisi pia tuje tumujimike pamoja na wenzetu kutia faraja, kuwa pamoja na kuiweza kufariji familia yake. Kwa hiyo wapendwa ndugu mtazamaji na msikilizaji, Tukio hili la pekee sana la huyu Elizabeth Simwanja ambaye alikuwa mtumishi mzuri, mpole, mwema, alikuwa anatoa huduma bila chuki. Kwa kweli haya ni mambo ambayo tunaona ni matukio yanayotokea na yanapita. Haya ndiyo maisha yetu ya hapa duniani. Kwa kweli kama Biblia inavyosema, maisha yetu ya hapa duniani ni mafupi, hakika ni mafupi. Kinachohitajika kwetu sisi ni kujiandaa, maana hatujui saa wala siku ambapo tutakapolala.
Sisi Wanandembela tumepoteza mtu muhimu sana, kwa sababu ametumika katika nyadhifa mbalimbali, lakini nyadhifa yake ya mwisho ambayo ameisaidia sana taasisi ni nafasi ya kuwa mhazini mkuu wa shule. Na hapo alifanya mambo mengi. Watumishi walikuwa wanajisikia furaha wanapofika ofisini mwake kwa jinsi ambavyo alikuwa mwepesi kusikiliza shida zao na matatizo ambayo walikuwa wanawasilisha hapo. Na kwa namna hiyo tumekosa mtu ambaye pia kwa umri wake aitusaidia sana katika mashauri mbalimbali. Kwa sababu unapokuwa na mtu mzima kama yeye anakuwa amefahamu mambo mengi, amepita maeneo mengi, kwa anajua nini ambacho anaweza kukusaidia katika harakati ya kuweza kukusaidia kile ambacho unahitaji msaada kwake. Tumepoteza mtu muhimu sana kama Ndembela Sekondari. Na hivyo tunatoa pia pole kwa familia, maana ameacha watoto hapo ambao walihitaji sana msaada wake. Kwa hiyo tunawapa pole na Mungu aendelee kuwapigania katika maisha yao.
Nakumbuka Mama Simwanja alinipokea mwezi wa 5. Kiukweli alinipokea vizuri na ni kituo changu cha kwanza cha kazi. Mama alinipokea mwezi huo na tumekuwa tukifanya naye kazi kwa takriban miezi 7 tangu nilipoanza kufanya kazi. Kiukweli nimepokea msiba huu kwa mshtuko sana, ni kitu ambacho sikutegemea, lakini basi tunasema tu yote ni mapenzi ya Mungu. Na mama tulifanya naye kazi kwa ukaribu sana, nilimchukulia kama mama, pamoja na kwamba alikuwa ni mkuu wangu wa kazi katika kitengo cha fedha. Mama alikuwa ni mtu ambaye anajali, alikuwa anasikiliza, ungemweleza shida yako kweli angesikiliza, na mwisho wa siku angejaribu namna yoyote ile ahakikishe anakusaidia na kutatulia tatizo lako. Kweli mama ameacha pengo kubwa ambalo basi halitazibika kwa namna yoyote. Tutamkumbuka sana. Binafsi nitamkumbuka sana. Alikuwa ni mkarimu sana. Kiukweli mama angejali, yani angesikia hata kama unaumwa au nini, yani angefanya lolote lile ambalo angefanya. Kama ni kupatia chochote, angekusalimia. Kwa mama alikuwa peace na alikuwa ni mtu wa watu. Kwa hiyo basi nitajifunza kitu kutoka kwake, kama tu jinsi ambavyo alikuwa anajali na kuwasikiliza watu kwa namna yoyote ile. Wito wangu kwa wahasibu wenzangu ni nina washauri kuweza kusikiliza. Wakati mwingine kweli tunakuwa tunapitia wakati mgumu katika kitengo hiki cha fedha, kama ambavyo unajua ni kitengo ambacho ni muhimu, lakini basi tujaribu tu kusikiliza watu wanapokuja na shida zao, na tuombe Mungu atupatie hekima ya kuweza kuwasaidia.
Kutoka hapa hapa katika eneo la msiba Iganzo katika jiji la Mbeya, kukuletea habari hizi za msiba wa dada yetu Elizabeth Simwanja, ni mimi mtumishi wako na mtangazaji wako Hope Channel Tanzania, Mchungaji Haruni Nehemia Kikiwa.
Na marehemu Mama Elizabeth Simwanja ametumika katika idara ya fedha ndani ya kanisa katika maeneo tofauti kwa muda wa miaka 32, na ambapo mpaka umauti unamkuta amekuwa mhazini mkuu wa shule ya kanisa la Waadventista wa Sabato Ndembela. Na hivyo basi tunalotumaini katika asubuhi iliyo njema, na Bwana aendelee kuwa faraja kwa familia pamoja na kanisa. Na hivyo basi mtazamaji, taarifa hii inatupeleka kivulini.
Asante na karibu Kivulini. Mimi ninaitwa Baraka George na Kivulini ya leo inatoka katika eneo la Itungo, kilomita chache kutoka eneo la Morogoro mjini. Tumesafiri hadi Itungo kuzungumza na waumini wenzetu. Safari ilikuwa ni ndefu, lakini tulifika salama. Tulipofika eneo la Mamboya, ikabidi tupaki gari.
Na kutafuta usafiri wa pikipiki. Niliambiwa gari haziendi huko, na hii ni kutokana na milima na mabonde, lakini pia ubovu wa barabara. Na ripoti kutokea eneo la Mamboya, eneo ambalo lipo chini ya mtaa wa Mvomero katika mkoa huu wa Morogoro. Kubwa zaidi ambalo limetufanya tutembelee siku ya leo ni kuzitafuta habari kwa kina, na eneo hili lina umbali kwelikweli kutokea Morogoro mjini hadi kufika hapa, basi kuna umbali kwelikweli, na tumeona pia ni vizuri kufika eneo hili basi ili tuweze kuzipata hizi habari na kuziwasilisha kwa umma. Safari ikaendelea hadi kufika eneo la Itungo, sehemu ambayo mradi wa kufyatua tofali umeanzishwa kwa ajili ya ujenzi wa kanisa kubwa la Itungo. Nilifanikiwa kuzungumza na mchungaji anayeelea kanisa hili, Mchungaji John Lwaswai, akatueleza machache juu ya mradi huu.
Moja kati ya mikakati ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika mtaa huu wa Makwambe ni kuhakikisha kwamba makanisa yetu yanakuwa na nyumba nzuri kwa ajili ya ibada. Lakini sambamba na hilo, Mungu ametubariki katika mtaa huu wa Makwambe kwa kuwa na makanisa takribani 4, lakini yote yakiwa yanaendelea kuwa na mikakati hiyo hiyo ya kuhakikisha kwamba tunapata eneo zuri kwa ajili ya kumwabudu Mungu wetu wa mbinguni. Hapa tulipo ni katika kanisa la Waadventista wa Sabato Itungo, ambayo ni moja kati ya makanisa katika mtaa huu ambao tumeanza kwa kishindo mkakati ambao tuliokuwa nao kuanzia mwanzo wa mwaka kuhakikisha kwamba tunaanza kwa nguvu ujenzi wa kanisa ambalo litakuwa linatoa muktadha na picha nzuri ya kanisa la Waadventista wa Sabato katika eneo hili la Itungo. Na kuanza hivyo, tukaanza na mkakati kwa ajili ya kufyatua matofali. Nyuma yangu ni moja kati ya matanuru ambayo yapo katika eneo hili yakiwa na matofali ambayo tayari yameshachomwa kuandaliwa tayari kwa ajili ya kazi.
Kanisa hili limeanza mwaka 90 likiwa na familia ya watu watatu, nikiwemo mimi mwenyewe Joktan Vincent, tukiunganisha na ndugu Peter Chiduo, lakini watatu alikuwa ni ndugu Wilson Olioba. Baada ya kuanzisha kundi hili, tulikuwa kipindi hicho mtaa wa Gairo. Tukahama Gairo, tukaona mbali, tukahamia kanisa la Irungu, mtaa wa Kilosa, tukiongozwa na mchungaji kipindi hicho alikuwa anaitwa Mchungaji Munguruta. Tunahamia wakati huo. Kwa hiyo kanisa hili limefunguliwa ilikuwa mwaka 2011.
Mbali na hilo, nilishuhudia idadi kubwa ya watu wakiwa nje ya jengo la kanisa la sasa wakishuhudia ndoa ikifungwa, na sababu inayopelekea kufunga ndoa nje ya kanisa ni kanisa la sasa kuwa dogo.
Kwa majina ninaitwa Shukran Raymond Petro, ni mshiriki wa kanisa la Waadventista wa Sabato Itungo. Kati ya mikakati tuliyo nayo katika kanisa la Waadventista wa Sabato Itungo ni ujenzi wa kanisa, na hivyo tumeanza kwa hatua ya kwanza kabisa kufyatua tofali. Hivyo basi kwa nguvu zetu sisi wenyewe kama washiriki tumejitolea kufyatua tofali. Nami ni miongoni ambao wameshiriki hatua hii ambayo tumefikia ya kufyatua tofali kwa ajili ya kazi ya Mungu.
Nimeguswa tu kwa ujumla kwamba tukiangalia hata eneo letu la kufanyia ibada ya Mungu halijakaa sawa. Sasa tukaona kwamba ili kwamba eneo ambalo la kufanyia ibada ya kumtukuza Mungu inabidi likae sawa, tukaguswa kwamba tufyatue tofali ili tuweze kupata jengo ambalo litaweza kumtukuza Mungu wa mbinguni.
Nimejitoa pamoja na mume wangu kushiriki katika kufyatua tofali kwa ajili ya ujenzi wa nyumba ya Mungu.
Jengo hili na msingi huu ambao upo hapa, tunatazamia mara tu baada tu ya kukamilisha tofali 10,000 ambazo mpaka sasa hivi zipo tofali 4,500 ambazo zimeshakuwa tayari kwa ajili ya ujenzi. Jengo hili tunaliongeza urefu ambalo litachukua takribani bati zisizopungua 160. Yumkini zikaongezeka hapo Na jengo hili pia litakuwa na ofisi. Patakuwa na ofisi ya mchungaji na wazee wa kanisa, lakini kutakuwa na ofisi kwa ajili ya mwazini wa kanisa na kutakuwa na ofisi kwa ajili ya mashemasi. Hiyo ndio picha halisi ya jengo hili la kanisa la Itungo litakavyokuwa. Tunaamini kwamba kwa maombi tunayoendelea kuomba na kwa maombi ambayo wewe mpendwa mtazamaji utaazimu kutuombea, Bwana atasikia na jengo hili la kanisa la Itungo litakwenda kuanza kujengwa na Bwana atatukuzwa katika eneo hili la Itungo kwa kuwepo kwa jengo zuri litakalompendeza yeye kwa ibada.
Ujenzi wa kanisa kubwa la Itungo utakamilika mwishoni wa mwaka 2022. Hivyo tuwakumbuke wenzetu kwa hali na mali, kwa maombi, lakini kwa mchango wowote ule unaweza kuwasiliana na Mchungaji John Lwaswai. Asante kwa kuwa nami Kivulini, endelea kubarikiwa na Mbiu ya Kusini.
Asante sana Baraka George kwa habari hizo za Kivulini. Na hivyo basi tunakwenda kwa mapumziko mafupi. Tukirejea tutapata nafasi ya kuisikia sauti ya mchungaji na tutakuwa naye Mchungaji Mark Wara Marekana, mwenyekiti wa Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania. Ni hapa hapa ndani ya Mbiu ya Kusini na mimi ni Spora Mseli Molontalima. Tafadhali endelea kubaki pamoja nami.
Mungu anawaita Waadventista wa Sabato katika division ya Afrika Mashariki na Kati ECD wafanye kile ambacho hakijawahi kufanywa. Ni lazima tuwe tayari kusema nitakwenda Djibouti kujenga shule ya Kiadventista.
Katika divisheni yetu tuna nchi ya Djibouti. Wakazi wake wengi ni Waarabu. Kuna Wakristo wachache sana.
Kanisa limekuja na mpango wa kujenga shule mpya ya kwanza ya Kiadventista katika nchi ya Djibouti.
Ni Djibouti Adventist International Primary School kwa ajili ya elimu bora. Sadaka yako itakuwa kiungo kwa ajili ya habari njema katika eneo hili jipya la uinjilisti.
Unaombwa kuchangia shilingi 2500 tu kwa kuanzia unaposhiriki mbaraka huu.
Tukio hili litafanyika na kuhitimishwa katika makanisa yote ya Waadventista wa Sabato nchini Tanzania tarehe 11 mwezi wa 12 mwaka 2021.
Wito huu wa sadaka unaanza na mimi na wewe.
Bwana akujalie uwe ufunguo katika huduma hii.
Mnakaribishwa nyote kumtukuza Mungu kwa sadaka hii maalum sana kwa ajili ya shule huko Djibouti.
Kwa kufanya hivi mtabarikiwa sana mtokapo na mwingiapo. Mungu awabariki sana.
Mimi niko tayari kwa uinjilisti kupitia elimu Djibouti. Wewe je?
Kila mtu anacho kisa cha kusimulia juu ya urafiki wake na mtu fulani. Lakini kisa cha John na Mercy ni cha tofauti sana. Wana tofauti kati yao. Mercy alivutiwa na John na alitamani awe rafiki yake wa karibu. Mercy alifanya kila jitihada ili kuvuta ukaribu wake kwa John.
Mercy alihisi John hafai kuwa rafiki wa kweli, maana alishindwa kumsaidia alipohitaji msaada kutoka kwake. John na Mercy walijua tofauti zao. Hawakujali juu ya hilo. Walijali zaidi kile kilicho ndani yao na siyo tofauti zao. Tofauti yako ni nini?
Mhubiri 9 fungu la 5. Mhubiri 9 fungu la 5 na la 6, neno la Mungu Biblia linasema, kwa sababu walio hai wanajua ya kwamba watakufa. Mniambie mnaonisikiliza kote duniani, nani asiyejua atakufa? Aliye na akili timamu yeyote. Na niwaambie, Yesu akichelewa kuja miaka 100 ijayo, ninyi nyote mnaonisikiliza hampo, hamtakuwepo. Afadhali wewe, Roho wa Mungu yuko karibu na wewe. Umekiri kabisa, hiyo ni kweli. Hata miaka 50 ijayo, nyuso nyingi zilizoko hapa hazipo. Msinilaumu, mimi nasema ninyi mlioko wazee mliokaa mbele hapa, miaka 50 ijayo hampo. Ila mimi nimemuomba Mungu anipe double portion. Akipenda. Hampo. Kila mwenye akili timamu aliye hai anajua atafanyaje, atakufa. Na watu wanaposahau mantiki hii, ndio maana wanaishi maisha ya ajabu. Sasa kabla hujafa tena, maisha sio ya kuchezea. Ishi kwa maana. Ishi kwa maana, sio kwamba unaishi ili uishi vyovyote. Ndio maana Mungu ametupa huu muda wa kuishi kama ni kutupima, je, tunastahili kuja kuishi milele? Umepewa miaka 70 tu, umeichanganya dunia, ukapewe umilele. Miaka 70 tu, watu wanatamani usiwepo. Mungu akakosea akupe kuishi milele, ana akili gani Mungu? Umepewa miaka 70, unachochangia hakipo. Huna mchango wowote. Mchango wako ni kula tu. Akupe miaka ya milele ili iweje? Kuna watu mchango wao ni kula tu. Na ningoja nikwambie, mtu mmoja kwenda kula, amekula tani na tani, lori zima.
Maana kama kila siku labda unakula nusu kilo kwa mwaka mzima, siku 365, ni kilo ngapi za mchele? 180. Mko wangapi kwenye nyumba? Kila mmoja na bamba 180. Mko watano hivi, tani nzima. Kwenda ukafe ni skani ya kabisa lenye tela lake umepakia. Maji nayo unakunywa kweli, tumefundishwa kunywa lita 2 hadi lita 5 kwa siku. Mara siku 365 ni zaidi ya lita 700 na kitu, mapipa 3.5 ya maji mtu mmoja. Ndio maana hata vyanzo vya maji vinakauka, maana dunia imejaa watu wanywaji tu na hawana faida. Ninasema, ninawaambia ulimwengu, kuishi kwako kuwe na faida. Zalisha basi, uwe na mchango kwenye familia yenu, uwe na mchango kwa taifa lako, uwe na mchango kwa kanisa lako, uwe na mchango kwa ulimwengu. Huwezi ukaja kupewa zawadi ya kuishi milele na duniani ulikuwa unakula tu, huna mchango. Tunachangia shule, sina. Na watoto tunachangia hospitali, sina. Tena mnatuchosha. Wakati ukiugua wewe unataka ukatibiwa. Afrika inalia kwa sababu ina watumiaji lakini hawachangii. Na viongozi nawapa pole, maraisi na manani ninawapa pole, muna mzigo. Maana kila mahali ukitembea unaambiwa maji baba, ukigeuka huku barabara baba, ukigeuka huku nini baba. Yaani wamefundishwa watu kulia, hawawezi kusema mimi nina mchango gani ili kufanya barabara liwepo, mimi nina mchango gani kufanya maji yawepo. Hebu mnaonisikiliza, tubadilishe mtazamo wetu, tukijua kwamba tutakufa, tuwe na mchango. Tuwe na mchango.
Naam, tumerejea mtazamaji, lakini kabla ya kusonga zaidi, hebu tujikumbushe yale tulionayo katika dawati letu la habari juma hili. Jimbo Kuu la Kusini mwa Tanzania laanzisha kitengo kipya cha usimamizi wa mifumo. Ibada ya faraja ya aliyekuwa mhazini mkuu wa shule ya sekondari Ndembela yafanyika jimbo la Nyanda za Juu Kusini. Katika habari za kimataifa, filamu za katuni za Kiadventista zashinda tuzo za Delhi Shorts. Na katika habari za muziki na maburudisho, kundi la waimbaji wa Anointed la mkoani Morogoro lafanya tamasha la uimbaji. Naam, tunaendelea kusonga mbele na Mbiu ya Kusini na hivi sasa tuangazie habari za kimataifa. Filamu za katuni zilizozalishwa na Hope Discovery zimeshinda tuzo za katuni bora katika shindano la 10 la Delhi Shorts. Na Etwe Kimweri Kanana ametuandalia taarifa zaidi.
A new animated film by Hope Discovery has won Best Animation at the 10th Delhi Shorts International Film Festival 2021.
Filamu mpya ya katuni ya Hope Discovery imetajwa kuwa filamu bora katika tamasha la 10 la filamu kwa mwaka 2021. Filamu hiyo ni mradi baina ya televisheni ya Sponsor na kanisa la Adventista wa Sabato katika kufunua kitabu cha Vita Kuu, lengo lake hasa likiwa ni kufanya ujumbe wa kanisa la Adventista wa Sabato kufikiwa na watu wengi na kufunua mafundisho yake kwa urahisi na kwa washiriki wake pia. Tamasha hilo lilikuwa na zaidi ya filamu 1300 zilizosajiliwa, na kati ya hizo filamu 550 zilichaguliwa, na kati ya hizo bado filamu hii ilionekana kuwa bora katika ulimwengu wa Kikristo wa filamu, hasa ilipokuja wasaa wa ushindani. Wahusika katika filamu hiyo iliwachukua miaka 3 kufanikisha filamu hiyo, ambapo kiongozi wa filamu hiyo Attila Peli alisema, "Sikuwahi kuona filamu ya Vita Kuu hapo kabla, na hata kwa Waadventista, na ndiyo dhima kubwa ya kithiolojia ya kanisa la Adventista. Sikujua kwa hakika ni nini cha kufanya, nilichojua ni kwamba nilihitaji kutengeneza filamu."
Na baada ya hapo alianza kufanya bidii ya kuzalisha filamu hiyo, ambapo alikusanya wahusika wachache kufanya hivyo, wakiwa watu watatu ambao aliwatumia kama mifano ama katuni, msimamizi wa sauti na mhariri, na alianza kuandika andiko mradi, ambapo anaamini ilikuwa ni uvuvio kutoka kwa Mungu. Filamu hiyo inaeleza matukio na mtiririko wake kama ilivyo katika kitabu cha Vita Kuu, kuanzia anguko la Shetani au Lusifa, ujio wa Yesu mara ya pili na kadhalika. Anasema kuwa utengenezaji wa filamu hiyo ulilenga hasa kufanya kitabu cha Vita Kuu kuwa na mvuto hasa kwa vijana wadogo. Filamu imetengenezwa kama utambulisho wa Vita Kuu kwa vijana wadogo, kuingia ndani kabisa katika kuyachunguza maandiko, hasa katika theolojia ya Waadventista wa Sabato na kuwakuza kiroho. Filamu hii ina urefu wa dakika 56 na imetengenezwa kwa ubora wa hali ya juu kwa mtindo wa kutumia katuni.
You need no books. They will just confuse you.
Naomi, what's wrong? We have to go. Now. Now, why would God come here?
Filamu hiyo haijaandaliwa kwa ajili ya watoto tu, bali kwa watu wote, ili kupenda na kuvutiwa na kuyachimba maandiko, hasa pale watoto wadogo wanapokuwa wakiuliza maswali. Kwa sasa filamu hiyo ipo tayari kwa kuangaliwa katika Hope Discovery na katika mtandao wa YouTube ikiwa kwa lugha ya Kiromania, na hivi karibuni itatujia kwa lugha ya Kiingereza.
Asante sana Naetwe Kimweri Kanana kwa taarifa hiyo ya kimataifa. Na hivyo basi tunapata nafasi ya kutazama habari za muziki na maburudisho, ambapo juma hili tunaelekea kule mkoani Morogoro, ambapo kundi la waimbaji wa Anointed limefanya tamasha la uimbaji likisherehekea miaka 10 ya kumtumikia Mungu kupitia uimbaji. Tupate taarifa zaidi.
Twapaswa tujitahidi kuja kwake karibu, na tujiandae atukute, sisi tutayari. Atukute, sisi tutayari.
Anointed rasmi ilianza katika miisho ya mwaka 2011 na kuendelea kutenda huduma ndani ya kanisa hili. Kwa hiyo tunapofika miisho ya mwaka huu au mwaka ujao, tutakuwa tunaenda kutimiza mwaka wa 10 ndani ya utumishi wa Bwana. Tunamshukuru Mungu. Miongoni mwa tuliopo hapa hakuna hata mmoja ambaye yupo wakati wa mwanzo kabisa, japokuwa tunaye ambaye alikuwa karibu na mianzo. Tunaye dada Miriam Machage. Unaweza kapunga mkono kidogo. Huyu yeye aliingia 2012. Kwa hiyo kati yetu hapa huyu ndiye mkongwe kuliko wote. Lakini kwa sababu tunaendelea kumwimbia Bwana ndani yetu, tuna walimu kadhaa ambao wametufundisha, lakini kwa wakati huu tunaye mwalimu wetu ambaye anahusika na kututengeneza makoo yetu kuhakikisha sauti zimetoka vizuri, Mwalimu James Mrembe yuko hapa. Kwa hiyo tunamshukuru Mungu sana, lakini mwalimu bila waimbaji haiwezi kufanya kazi. Hivyo tuna waimbaji waliopo hapa, tuna waimbaji wa sauti ya kwanza na waimbaji wa sauti za pili na kuendelea. Hivyo kwa sauti ya kwanza hapa tulionao wapo wawili, tuna Zawad Michael, pia tuna Vicky Mrindoko. Lakini pia dada Miriam Mkongwe yanaimba sauti ya pili. Tuna wanaoimba sauti ya tatu, tuna Elias Mrindoko pamoja na Baraka Amen. Nami ni mwenyekiti, huwa na support sauti ya nne. Basi tunamshukuru Mungu kwa sababu tunaendelea kumwimbia, na ninaamini sote tumekusanyika pamoja tukiwa tunaendelea kushuhudia nguvu ya msalaba. Maana pasipo kifo cha Yesu msalabani tulikuwa hatuna sababu ya kuimba, lakini tunaimba kwa sababu tulikombolewa kwa damu ya thamani.
Nikamwona malaika akishuka toka juu, akitangaza habari njema ya wokovu, nayo dunia ikawa kimya kusikia sauti. Mcheni Bwana na kumtukuza. Nikamwona malaika akishuka toka juu, akitangaza habari njema ya wokovu, nayo dunia ikawa kimya kusikia sauti. Mcheni Bwana na kumtukuza, tukuza. Nyakati ni za mwisho, twapaswa tujitahidi kuja kwake karibu, na tujiandae atukute, sisi tutayari. Atukute, sisi tutayari. Hatujui siku wala saa ya kuja kwake Mwokozi. Dalili zinaonesha za kuja kwake. Nyakati ni za mwisho, twapaswa tujitahidi kuja kwake karibu, na tujiandae atukute, sisi tutayari.
Hongereni sana Anointed Singers kwa huduma hiyo bora, na sisi tunaendelea kuwatakia kila la heri katika kumtumikia Mungu kupitia sauti zenu. Na hivyo basi, mtazamaji, tunaelekea mwisho wa taarifa yetu ya habari. Lakini kabla ya kumaliza, hebu tusugue vichwa kwa kutazama katuni hii ya Kingo ya msanii James Gayo tulioipata katika gazeti letu la Sauti Kuu. Na mtazamaji, yafuatayo ni maoni ya watu mbalimbali kuhusu katuni tulioitazama, na nikianza na maoni yake Johannes Gamaya. Yeye hajasema yuko wapi, lakini anasema penye nia pana njia, na hivyo kila changamoto huwa na njia mbadala ya kufikia mafanikio. Lakini maoni yake James Selemani, na yeye hajasema yuko wapi, lakini anasema Mungu huruhusu changamoto, lakini suluhu zake zipo mbele baada ya changamoto hizo. Kikubwa kilichopangwa kitimie. Nawe pia mtazamaji waweza kutoa maoni yako kuhusu katuni zetu zinazotoka katika gazeti letu la Sauti Kuu kwa kununua nakala yako kila Alhamis au kututembelea katika kurasa zetu za mtandaoni. Na hivyo basi, kutoka hapa Hope Media STU hatuna la ziada, na umekuwa nami Spora Mseli Molontalima nikikushukuru sana kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea taarifa hizi na zaidi timu nzima ya Hope Media STU. Tunamaliza Mbiu ya Kusini na Mwangu wa Zaburi. Ni mashairi yake haya Mchungaji Mbuti Kusekwa yanayoletwa kwetu kila Jumapili katika Mbiu ya Kusini. Na hivyo basi sina la ziada, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vyote vinavyoendelea hapa Hope Channel Tanzania, na Bwana akubariki. Panapo majaliwa tukutane tena juma lijalo katika Mbiu ya Kusini.
Shairi hili ambalo ninaenda kulitoa linaitwa Tumaini Lako Nani na limeandikwa na Mchungaji Mbuti Kusekwa. Nalo ni kama ifuatavyo. Unapokabili jitu refu kubwa sana, lile jitu litoalo povu mate mengi kede kede, mwanadamu sio kitu na akupe nguvu zake, tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu la parua na kufokafoka sana, latia hata kilema maisha kutiwa giza, laharibu na kuua kudhofisha kabisa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Majitu haya yatesa mtu kuwa kioja, yahitaji ushujaa kukabili hilo jeba. Wengi wamechanja mbuga, silaha chini kuweka. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ukivaa udaudi Goliati hata simama, ndiposa jitu la Gathi hakika litaanguka. Bwana wetu wa majeshi, zake heshima na sifa. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Jitu lako kubwa nini lile likusumbualo, linyimalo usingizi, hofu latia mawazo, lapenyeza wasiwasi kuchana wako moyo. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Ndoa kufanyika jitu huvuruga akili, mme kuwa kama dubu kutia giza nyumbani, na mke kuwa upupu nyumbani hakukaliki. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Magonjwa nayo maudhi huharibu zako ndoto, ni jitu katili hili Kudhoofisha mipango, latia hata simanzi kuchafua yako roho. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Na majitu yako mengi katika hii dunia, kubwa kabisa ni hili shetani akajoka, limeleta shida hizi katika hii dunia. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Tumaini lako nani unapokabili jitu? Yesu awe tumaini kukabili lako jitu. Yeye ndiye mahiri shujaa wa ulimwengu. Tumaini lako Yesu unapokabili jitu. Asante sana na Mungu akubariki. Tumaini lako nani unapokabili jitu? Kweli Yesu ndiye awe tumaini lako unapokabili jitu.